Karibu ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania TET wamejipanga kivingine kuhusiana na somo la historia. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Taasisi ya Elimu Tanzania TET imesaini mkataba wa makubaliano na Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika katika kuandaa na kuhuisha mitaala ya somo la historia na kuandaa vitabu vya kiada na ziada. Hata hivyo, utiaji wa saini hiyo umefanyika Agosti 11, 2023 katika Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Adolf Mkenda pamoja na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Pindi Chana. Katika hafla hiyo, Waziri Mkenda amesema katika kituo hicho cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika kuna vitabu vingi muhimu isipokuwa havipo katika maktaba zote nchini. Vilevile amesema baadhi ya vitabu ameviona hapa wakati wa uzinduzi, lakini ukivitafuta maktaba havipo. Majuzuu yaliyoandikwa kuhusu harakati kupitia mradi wa Hashim Mbita hayapo katika booklet za maktaba zetu. Ameendelea kusema kuna kazi kubwa ya ujenzi wa maktaba ni jambo la heri, lakini maktaba ni vitabu sio majengo. Kuna VETA weka maktaba na vitabu, sekondari za kata weka maktaba na vitabu. Bila hivyo tutapoteza vizazi. Dkt. Mkenda amesema badala ya kudhani tunaenda kujenga maktaba kila mahali hapa nchini ndipo vitabu viwekwe ni mojawapo ya kupoteza vizazi, ambapo kazi kubwa ya serikali ni kununua vitabu na kuvisambaza hasa hivi ambavyo vinatukumbusha tulikuwa na nini kabla ya ukombozi, tusije kusahau ili thamani ya ukombozi ifahamike, vitabu vyote visambazwe, vijana wavisome. Naye Balozi Chana amesema mkataba uliosainiwa ni kuendeleza vitabu vya kiada na ziada ili watoto wafundishwe kwa kina na kuondoa kasumba sisi Waafrika hatuna historia au ushahidi wa kishujaa tuliorisishwa, na kwa sasa mabadiliko yaliyowekwa yanakwenda kwenye utekelezaji. Vilevile ameendelea kusema kuna janga la kupotea kwa historia, maadili, uzalendo inatakiwa kudhibitiwa kabla ya kupotea kwa historia yetu tukufu kutokana na mmomonyoko wa maadili. Lazima kuwe na maadili. Yapo mambo kama nchi ni lazima tuyakemee kwa nguvu zote kwa mujibu wa mila zetu, desturi na historia yetu. Naye Mkurugenzi Mkuu wa TET Dr. Aneth Komba amesema makubaliano yaliyosainiwa ni kushirikiana katika kuandaa vitabu vya kiada na ziada kupitia machapisho kwa usahihi na kutoa mafunzo kwa walimu mashuleni na walimu tarajali ili wawe mahiri katika masomo ya historia na historia ya Tanzania. Hata hivyo, mratibu wa kituo hicho cha ukombozi Boniface Kadwiri amesema wana maudhui ya kutosha kwa wanafunzi kufahamu na kujua mchango wa nchi yao kwenye mataifa mengine na kwamba kuna maeneo 250 ya ukombozi yamehifadhiwa. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa, BNHVO TV.